Habari tena ndugu mtazamaji wa JQ Online TV. Leo tena tunaenda kuangalia listi ya wanamuziki walioingiza mkwanja mrefu kwa mwaka huu 2019. Kama tunavyojua kwamba jarida la Forbes huwa linatoa orodha ya kila mwaka ya wasanii walioingiza pesa nyingi sana kwa muda huo, na sio wasanii tu, wafanyabiashara, machipukizi na watu wengi sana, wana michezo mbalimbali. Tunaona kwa mwaka huu jarida la Forbes limetoa orodha ya watu au wanamuziki wenye mkwanja mrefu kwa mwaka huu, yani walioingiza mkwanja mrefu kwa mwaka huu. Tunaona kwamba Taylor Swift kwa mwaka huu ameongoza orodha hiyo mbele ya wasanii wengine wakali sana kama Kanye West, Jay-Z, Drake, Beyonce, Rihanna na wengine wengi. Tunaona kwamba Taylor Swift anatajwa kuingiza zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 425 sawa na dola za Kimarekani milioni 185 milioni kwa mwaka huu 2019, huku Kanye West nyuma yake akiwa anashikilia namba 2 huku akiingiza zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 344 sawa na dola za Kimarekani 150 milioni, huku mapato makubwa yakitokana na kampuni yake ya Yeezy ambayo kwa mwaka huu pekee inatajwa kufikia mauzo ya shilingi za Kitanzania trilioni 4 sawa na dola za Kimarekani bilioni 1.5. Hii ndiyo orodha kamili. Na orodha yetu itakuwa na watu 21. Wa kwanza ni Taylor Swift akiwa anaongoza kwa kuwa na dola za Kimarekani milioni 185. Kanye West namba 2 akiwa na dola za Kimarekani 150 milioni. Ed Sheeran anashikilia nafasi ya tatu akiwa na dola za Kimarekani milioni 110. The Eagles wanashikilia nafasi ya nne wakiwa na dola za Kimarekani 100 milioni. Nafasi ya tano inashikiliwa na Sir Elton John akiwa na dola za Kimarekani milioni 84. Nafasi ya sita akishikilia Jay-Z akiwa na dola za Kimarekani milioni 81. Nafasi tena ya sita hiyo hiyo ameungana na mke wake au wameshikana wote wakiwa wanaingiza dola za Kimarekani milioni 81. Nafasi ya nane hapa tumeruka nafasi ya saba kwa maana wameshikana wawili. Nafasi ya nane ikienda kwa nguli Drake, huyu akiwa na dola za Kimarekani milioni 75. Nafasi ya tisa inaenda kwa Diddy P Diddy Puff Daddy akiwa na dola za Kimarekani milioni 70. Nafasi ya 10 ikienda kwa Metallica, dola za Kimarekani milioni 68.5. Nafasi ya 11 ikishikwa na msanii Rihanna akiwa na dola za Kimarekani milioni 62. Nafasi ya 12 inaenda kwa Travis Scott akiwa na dola za Kimarekani 58 milioni. Nafasi ya 13 ikishikwa na mkali mwenyewe Justin Timberlake akiwa na dola za Kimarekani milioni 57.5 akiwa ameshikana na msanii Katy Perry akiwa na dola za Kimarekani dola 57.5 milioni. Tena wakiwa wameshikana au wakiwa wameshikana Justin Timberlake wakishika nafasi ya 13, alafu nafasi ya 15 inaenda kwa Pink akiwa na dola za Kimarekani milioni 57, wameshikana na kundi tunaita boy band kutoka South Korea au Korea Republic wanaitwa BTS, na wao wakiwa na dola za Kimarekani 57 milioni. Hiyo nafasi ya 15 wote. Nafasi ya 17 ikienda kwa Billy Joel akiwa na dola za Kimarekani 52 milioni, au Bruno Mars akiwa na dola za Kimarekani 51 milioni. Nafasi ya 19 inashikwa na Jimmy Buffett akiwa na dola za Kimarekani 50 milioni akiwa ameshikana na Eminem, King of Hip Hop akiwa na dola za Kimarekani 50 milioni. Nafasi ya 21 na ya mwisho kwa listi yetu ya leo inaenda kwa Fleetwood Mac akiwa na dola za Kimarekani 49 milioni. Hiyo ni listi nzima iliyotolewa na Forbes kwa wanamuziki wanaoingiza mkwanja mrefu dunia nzima.